Profesa Kabudi, kama nilivyosema awali ni kwamba Tanzania na ndio maana wakati mwingine haya mambo tusiwe tunayapuuza. Tanzania tumekuwa nchi ya kwanza, na tulivyofanya hivyo nchi nyingi za Afrika na hata nje ya Afrika zilifuatilia sana kujifunza kwamba hivi Tanzania wamewezaje. Ziliundwa kwanza kamati ya bunge na zingine mbili za Mheshimiwa Rais zikaenda kuchunguza sekta ya madini, na tuliona baadaye yaliyotokea. Mwaka 2017 sheria zilibadilishwa na baadaye Profesa Kabudi, wewe ukawa kwenye ile timu, ukaongoza ile timu ya majadiliano na wawekezaji ambayo kusema kweli ilifanya mabadiliko makubwa sana kusema kweli ukilinganisha na uzoefu wetu katika nchi nyingi, kwa namna ambayo sasa Tanzania itafaidi zaidi. Labda tuanzie hapo Profesa, tupitishe Watanzania katika uzoefu huo, jinsi Tanzania ilivyofanya hadi tukafikia hatua tuliyofikia, na baadaye tutazungumzia tukio la wiki hii ambapo Mheshimiwa Rais alikutana na wadau wa madini. Karibu Profesa Kabudi.
Asante sana, lakini ningependa nianze kueleza kwamba jitihada za kuifanya sekta ya madini ambayo kama yalivyoelezwa yakichimbwa yameondoka yaifaidie nchi hii yalianza wakati wa awamu ya tatu ya hayati Benjamin William Mkapa. Kamati mbalimbali yakaendelea awamu ya nne, baadaye ya tano na sasa awamu hii ya sita. Na hatuwezi kuzungumzia mabadiliko makubwa haya ya sheria na mfumo wa uchimbaji wa madini na faida zake bila kurudi kwenye kamati za awali, kamati ya Kipokola, kamati ya Masha, lakini kamati ya Jaji Mark Bomani ambayo ilifanya kazi kubwa sana. Na kutokana na mapendekezo ya kamati ya Mark Bomani ndipo sheria mbalimbali zilitungwa, na mojawapo ikiwa ni sheria ya madini ya mwaka 2010. Sasa baada ya sheria hiyo ya 2010 ambayo ilitokana na mapendekezo ya kamati ya Mark Bomani, katika serikali ya awamu ya tano ziliundwa kamati mbalimbali. Kamati za bunge, tulikuwa na kamati ya bunge ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko ambaye sasa ndio waziri wetu wa madini. Yeye aliangalia sekta ya madini ya Tanzanite kwa kumbukumbu yangu. Na palikuwa pia na kamati ya Mheshimiwa Zungu, yenyewe iliangalia mambo ya alimasi. Na kwa upande wa serikali iliundwa kamati kwanza ya Profesa Mruma ambayo iliangalia swala zima la makinikia kama inavyofahamika sasa, na ikaja na hoja mbalimbali, lakini pia zikafanywa uchambuzi wa kiuchumi, kisheria na kamati ya Profesa Nehemia Osoro. Sasa kutokana na yale ya kamati ya Mark Bomani, kamati ya Kipokola, kamati ya Lawrence Masha, kamati ya Biteko, kamati ya Zungu, lakini pia matokeo ya kamati ya Mruma na uchambuzi wa kamati ya Nehemia Osoro, ndipo sasa tukafanya mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2010, mabadiliko ya sheria ya kodi ya mapato, mabadiliko ya sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, lakini pia kutunga sheria mpya mbili. Moja ambayo iliangalia utajiri wa asili na mali ya asili na nchi kujiwekea mamlaka ya kidola kuhusu mali hizo, lakini pia nyingine ya kuangalia na kujadili upya mikataba ya madini ambayo ilikuwa imeingiwa hapo nyuma ambayo ilikuwa na masharti hasi. Kwa hiyo niseme kazi tuliyoifanya sisi ya kutunga sheria mbili mpya na kufanya mabadiliko ya sheria ya madini, sheria ya kodi ya mapato na sheria ya kodi ya kuongeza thamani ilifaidika sana na kazi kubwa ambayo ilikuwa imefanyika na kamati zote hizo nilizozitaja. Na baada ya hapo sasa tulipomaliza utungaji wa sheria na tukaanza sasa majadiliano. Na niseme majadiliano ya mwanzo yalikuwa na kampuni ya Barrick ambayo ilikuwa inamiliki migodi ya North Mara, Bulyanhulu na Buzwagi, na kisa chote cha makinikia mnafahamu, na makinikia yalitufanya sasa tufanye majadiliano, na majadiliano hayo ndio yalikuwa ya mwanzo. Na moja kubwa la kwanza ambalo tulilifanya katika sheria zile, moja ni kusema sasa madini ni mali yetu na tuna mamlaka nayo, Lakini pamoja na kuwa ni mali yetu na mamlaka nayo, madini ili yawe na thamani yachimbwe, yaongezewe thamani hapa hapa, mapato ya fedha yabaki hapa hapa nchini, lakini pia masuala ya kuwahusisha wenyeji katika ile inaitwa local content, lakini pia hii CSR badala ya zamani kuwa ni swala la hisani, sasa litawaliwe na sheria na mambo mengine kadha wa kadha ambayo tuliyajadili katika tume hii, katika majadiliano hayo ambayo tulianza kwanza na Barrick kabla ya pia kwenda kwenye makampuni mengine. Kwa hiyo nilitaka tu niseme kwamba kazi hii imefanywa na wengi na imefanywa kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku ambao wamekuja kutekeleza hayo yaliyopendekezwa ilikuwa ndio hiyo kamati ambayo mimi nilipewa heshima kubwa sana na taifa langu na wananchi wa Tanzania kuiongoza.
Profesa, na ndio maana mimi nikauliza swali hilo. Ni kweli kabisa nilijua kulikuwa na huo mchakato umekuwa ni wa muda mrefu. Na ndio swali linapoibukia hapo, ni kwa nini ilichukua muda mrefu sana? Tueleze ugumu wa kujaribu katika dunia ya sasa kujadili, kunegotiate, kutaka kwamba sisi wenye rasilimali tupate zaidi. Najua umeshazungumza katika maeneo kadhaa, lakini leo zungumza katika kipindi hiki ili watazamaji wa kipindi wafuatilie sawa sawa. Ugumu ulitoka wapi kwamba miaka yote hamjafikia tulichokifikia katika majadiliano ya safari hii uliohusika wewe?
Dunia ilipoanza kuchukua hizi rasilimali, tujue kabisa kwamba rasilimali hizi zilianza kuchimbwa na kuchukuliwa sisi tukiwa ni makoloni kabla hatujawa nchi huru, na utaratibu ambao waliutumia wao wa kufanya hao ili wazichukue hizi mali, kwanza walitunyang'anya mali hizi na kuzifanya ziwe zao kwa kusema kwamba sisi hii sio mali, ni yetu. Lakini la pili, walikuja na masharti ambayo walijua kabisa yatatuondoa katika uchimbaji wa madini. Maana yake ilikuwa ili uweze kuchimba hayo madini ni lazima uwe na leseni, na leseni hizo ziliwekewa masharti ambayo hayakuwa rahisi kwa mtu wa kawaida. Lakini la tatu, waliwafanya sasa wenyeji kuingia katika maeneo hayo kuwa ni kosa la jinai. Kwa hiyo moja, ukoloni ulitunyang'anya mali zetu. Pili, uliweka masharti ya kuifanya sasa leseni kuwa mali na sisi kunyimwa uwezo wa kuipata. Lakini tatu, sisi kuonekana tukiingia katika maeneo hayo sisi ni wahalifu. Na hilo litakuja tunapozungumzia wachimbaji wadogo. Kwa nini wachimbaji wadogo wa madini walionekana ni wahalifu, walionekana ni watu wa vurugu, lakini leo ni wachangiaji wakubwa sana katika sekta ya madini. Kwa hiyo dunia hiyo ya kikoloni na kibeberu, nitumie lugha hilo ambalo wengine bado wanaona dhani lina wakakasi, katika sekta ya madini lilitumia sana mtindo wa concession. Maana yake watu wanakuja wanachukua miliki ya madini, wanayachimba wanavyoona, na nyinyi mnaambiwa mtapata faida ya ajira, mtapata faida ya kodi, mtapata faida hivi. Lakini paradigm au mtizamo huo umebadilika. Tumekwenda sasa kwenye kitu kinaitwa economic benefit sharing principle. Yani sasa katika uchimbaji wa madini au ni lazima tugawane faida za kiuchumi. Sasa mtizamo huu wa faida za kiuchumi katika dunia na makampuni ya makubwa ya madini imechukua muda wao kuikubali, kwa sababu kwa mara ya kwanza sasa kwanza ni lazima wakiri madini hayo, na sasa wanakiri wote kama mlivyosikia juzi kwamba wenye mali ni sisi, na wao wanakuja ili wapate na sisi tupate. Kwa hiyo mtindo ambao tunautumia sasa Tanzania katika sheria zetu za madini sio tena ule mtindo wa zamani wa concession. Tumekwenda kwenye economic benefit sharing principle ambayo nayo ina misingi yake, na hilo nalo lilikuwa ni mchakato ambao ulichukua muda mrefu, lakini pia ni mchakato ambao kama ilivyosemwa juzi ulihitaji msukumo, na msukumo huo umekuja katika kipindi hiki kwa sababu pia tumefanikiwa katika nyanja nyingine ambazo zimeifanya Tanzania sasa iweze kusimamia mambo yake na iwe ni nchi ya kwanza katika bara la Afrika sasa kusimamia huu msingi mpya wa Economic Benefit Sharing Principle, ambazo sasa nchi nyingine nazo baada ya hapo zimelizungumzia jambo hili, iwe ni DRC Congo, iwe ni Zambia, iwe ni Mali. Kwa hiyo niseme hili nalo lilikuwa ni swala la mapambano na mapambano haya yamefanikishwa pia na sisi wenyewe sasa kupata nguvu za kutuwezesha kuyasimamia.
Lakini pia kama nilivyosema, haikuishia tu katika economic benefit sharing principle, lakini kutambua kwamba wananchi wa kawaida nao, yani wanaoitwa wachimbaji wadogo, wana mchango mkubwa sana katika uchumi wa madini, kwanza kwa taifa, lakini pia wao wenyewe kuongeza na kuboresha hali zao za maisha. Kwa hiyo tumehama kutoka kwenye swala la concession hasa kwenda kwenye economic benefit sharing principle. Na nisingependa kulinganisha sekta ya madini na sekta ya petroli na sekta ya gesi, kwa sababu hii ya madini kama nilivyosema, chimbuko lote la sheria hizi zilikuwa ni sheria za kikoloni ambazo moja zilitunyang'anya mali hiyo isiwe yetu, lakini pia ziliweka masharti ambayo wao tu ndio wangeweza kuyachukua hayo madini, lakini tatu, sisi tukafanya kuwa ni wahalifu katika ardhi yetu na maeneo yetu. Kwa hiyo niseme mchakato huu ambao ulianza na kamati zote hizo ambazo ziliweka msingi wa economic benefit sharing, sasa tumeweza kufanikiwa kuuweka ndani ya sheria, lakini zaidi sasa kuutekeleza. Na mimi narudia kusema kwamba tumefikia hatua nzuri ya mchakato huu kwa mchango wa watu wengi sana. Na ndio maana matokeo haya sasa kuna baadhi ya watu tungetamani wangekuwa hai waone juhudi walioiweka kuanzia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini watu wengine waliofanya kazi hii kama kina Mzee Mark Bomani, kama kina marehemu Nur Kasam ambaye aliwahi kuwa waziri wa madini, wangeona yale ambayo waliyatamani sasa chini ya uongozi wa awamu ya sita wa Mama Samia Suluhu Hassan yanafanikiwa na yanafanyika.
Asante Profesa, tutarejea tena kwako.